Nazungumza, nadhani hii ni series ya presentation ambazo tunazifanya tangia nilivyoanza kupresent. Nadhani hii ni presentation ya tatu. Nazungumza kuhusiana na mabadiliko yanayotokea kwenye curriculum yetu, kwa maana ya maboresho ambayo yanatokea kwenye curriculum ili kuona ni kwa namna gani dunia, I mean Tanzania, tuna switch kwenye dunia inachokihitaji. Sasa leo tutazungumza kidogo kuhusiana na revised education assessment, namna gani mabadiliko ya utahini yakoje ambayo yana switch kwenye global needs za assessment, lakini nadhani hii ina base kwenye 20th century assessment skills gani ambazo tunazihitaji kwenye nani. Sasa kuna statement hii eh? Teacher is the parent, the first parent. The first teacher is the first parent. Nadhani hiyo sentence inaeleweka, si ndio? Na una wakati mwingine na click kwenye vichwa vyetu na tunasikia watu wanazungumza, lakini this statement come from Asian countries ambako kwa kiasi kikubwa wazazi ndo walimu wa kwanza kwa watoto wao, tofauti kidogo na nchi zetu hizi za huku na nini za Kimarekani, sawa. Wazazi kidogo wanakuwa wako nyuma kwenye maboresho au ufundishaji wa watoto, lakini wao wenzetu wa Asian countries, kuzungumzia Malaysia, Indonesia hasa, yani nyumbani kunakuwa kuna ubao, yani unaingia kwenye nyumba ya mtu kuna ubao wa kufundishia watoto na watoto wale, uwe mtoto mkubwa anafundisha watoto wadogo. Kwa hiyo almost 90% if not 70% ya Waindonesia atakuwa na skills ya ufundishaji, either amesoma au amesomeshwa. Sababu tumeenda huko tumeona watu wanavyoishi na nini, wengi wana yani, ukizungumzia kwenye ufundishaji au walimu, watu wengi sana wanapenda zaidi, wanapenda kufundisha. Kwa jina naitwa Mbaraka Ishobeza, kama nilivyojitambulisha mwanzo, ni Chief Academic Master Hisani Secondary na nafanya apart from kuajiriwa kama criteria ya kuingia Fikra, lakini vile vile nafanya consultants kama nilivyozungumza mwanzo. Sasa mabadiliko haya ya mitaala yanalenga kuwapa ujuzi watoto au vijana wanafunzi kwa maana yake, ili wazitumie kwenye national na global context. Hii haikuwepo mwanzo, lakini kwa sababu dunia imekuwa kama kiganja, sorry, kama ipo kiganjani, si ndio? Na kama nani, kwa hiyo we need to our education systems in the assessment switch kwenye global needs, ili mtu akitoka anaweza akamatch kwenye national na kwenye global context. Kwa hiyo huo ndo msingi mkubwa zaidi. Sasa kwa hiyo na inachohitaji kwenye global context tunazungumzia competence na skills. Competence na skills na ndivyo vinavyohitajika kwenye 21st century. Kwa hiyo regardless, umesikia watu wengine hapo wanazungumza kile wanachokifanya probably sio walichokisoma kule vyuoni. Hata na hapa nadhani mifano ipo kwamba kuna watu wanafanya vitu ambavyo, lakini tunazungumzia competencies na tunazungumzia skills. Wakati mwingine hizi skills zinaweza kawa embedded the tunaziita outcomes ambazo ziko nje ya ukuta. Maanake hapa tunafundishana, lakini kuna skills ambazo unaweza ukatoka nazo tofauti na intended outcomes ambazo tunazo hapa, na hizo ndo za msingi zaidi. Sasa ya kwanza, this is a global now, nazungumzia dunia inachokihitaji na at least Tanzania tumeanza kuingia kwenye dunia inachokihitaji. Kwa hiyo our curriculum zina switch kwenye vitu. Ya kwanza tunaangalia competence based. Kwa wakati mwingine unasikia mitihani imebadilika sio na nini, sawa, ya form 4 na form 2, tutakuja kuona mpaka form 1 mpaka darasa la pili ile, kwa sababu national examinations inaanzia kwenye darasa la pili. Kwa utakuja kuona namna gani hizi competence zinakuwa embedded kwenye curriculum yetu na wanafunzi wanapata zile outcomes ambazo ni nzuri. Kwa hiyo ya kwanza ni competence based. So tunamhitaji mwanafunzi, dunia inamhitaji mwanafunzi awe critical thinking, problem solving na practical skills.
Kwa hiyo kuanzia kwenye level ya chini kule primary. Kwa hiyo tunazungumza haya kwa sababu at one point of a time sisi tuna wadogo zetu, lakini tuna watoto vile vile. Sawa. Kwa hiyo kama tuna watoto, maanake wakati mwingine kuwafundisha hivi vitu sio lazima wafundishe kule shuleni, lakini critical thinking ni vitu vya kawaida, problem solving vitu vya kawaida na practical skills vitu vya ambavyo vya kufanya. Kwa hiyo student able to apply now. Kwa hiyo shuleni tunawafundisha wanafunzi namna ya ufundishaji nayo imebadilika. Kwa hiyo tunawafundisha wanafunzi aweze kuapply knowledge aliyoipata kwenye maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana wakawa wanasoma agriculture, wanafunzi ambao wanasoma chuo cha Sokoine ambacho ni cha kilimo, si ndio? Kwenye agriculture, si ndio? Nimepata kuzungumza nao sehemu ndogo, ile theory ni ndogo sana kwenye agriculture, lakini wanapata practical nyingi zaidi wakiwa wako kwenye field na utendaji wa kazi. Kwa hiyo kila ambacho umekipata, namna gani ya kuweza kukitumia katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo critical thinking na practical na problem solving kwenye maisha ya kawaida na practical skills na dunia inavyovihitaji zaidi. Oh. Mbona imegoma tena? Eh, ndio. Okay. Ya pili ni integration with ICT. Kwa hiyo kwenye integration ICT dunia inahitaji watoto wakiwa wanafundishwa, wanafunzi wakiwa wanafundishwa, wajaribu walimu au institutions za education zijaribu kuintegrate ICT kwenye masomo yao, na tutakuja kuona kuna baadhi ya courses na masomo zimekuwa embedded now na imekuwa ni masomo ya lazima kwenye curriculum yetu na watoto inabidi wasome kwa sababu ya hii hapa. Kwa hiyo kureinforce information and communications ni jambo la msingi, lakini kudemonstrating the digital literacy, namna gani ambapo yani kila mtu akimaliza shule at least sio mshamba wa hizi gadgets, kwa sababu nadhani watu ambao wamesoma miaka 2000 mpaka 2005 ukienda shuleni unakuta walimu wote hawana kompyuta, lakini ni kitu cha kawaida kwa sababu ukienda shule ukuta walimu wote wana kompyuta, wanatumia nini? Kwa hiyo ni vitu wakati mwingine inawezekana dunia ina spark matumizi ya teknolojia, lakini hatukuwa bado curriculum zetu zilikuwa bado hazija switch kwenye hiyo spark yenyewe ambayo nazungumza. Ya tatu ni skills for future. Mwanafunzi tutamtahini namna gani ambavyo anaweza akatumia skills zake kuzitumia katika maisha ya kawaida. Inawezekana sio kila alichokijifunza darasani, inawezekana ni vitu ambavyo amevipata out from being a school, namna gani anavyozungumza na wanafunzi wenzake na namna gani anavyoweza kusoma kusolve matatizo yake binafsi akiwa shuleni. Kwa hiyo collaboration skills, hakuna mtihani utakao kuja kuhusiana na collaborations, namna gani unavyohusiana na wanafunzi wenzako, hapana. Lakini pale ambapo mnakuweza kuwa mnajadiliana kwenye group discussions, sawa, mtu anapata skills za kwenda kuzitumia katika maisha yake ya kawaida. Project based learning, na hii ni ya msingi kwa sababu sasa hivi project based learning imekuwa ni sharti kwenye continuous assessment ya mwanafunzi. Akiingia form 4 kuna 40% za continuous assessment ambazo miongoni mwao ni project based assessment. Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana unasikia mtoto anaambia tumepewa kitu fulani tufanye shuleni, ukielewi, lakini mambo haya ndio tunapoelekea huko kwenye mambo ya project based. Mwanafunzi anapewa kitu, atafuta kitu fulani, fanya research ya kitu fulani. Wanafunzi wa form 4 wale ambao wako day wanaenda wanarudi, sisi huko ambao ni boarding tunawapeleka sehemu fulani wanafanya project na vitu kama hivyo. Ya nne ni hostility assessment, holistic assessment kwa maana vitu vyote ambayo ni formative na sasa baraza la mtihani zile CA ambazo zilikuwa zinazungumzwa mwanzo walikuwa hazitilii maanani na shule kama academic mkuu wa shule alikuwa anaweka tu 80, si anaweka tu imradi namba zimefanyaje zimesoma. Lakini mwaka jana imekuwa ni jambo la msingi na limesisitizwa kwamba kwenye matokeo ya form 4.
Kuna 40% ya continuous assessment na 60% ya mtihani ambao mwanafunzi anakaa chini anafanya. Kwa hiyo mwaka jana sisi wenyewe kama Hisani tulitumiwa barua kwamba tumeweka matokeo ambayo sio sahihi kwa sababu continuous assessment, miongoni mwa continuous assessment kuna mtihani wa mock wa Dar es Salaam, wa mkoa niseme. Kwa hiyo mkoa wa Dar es Salaam watu wa baraza wanakuwa na matokeo ya mkoa, mikoa yote. Kwa hiyo tulivyoingiza matokeo wakasema kuna wanafunzi mmewekea matokeo ambayo sio, sababu wao na matokeo yao tayari ambayo ya mkoa. Matokeo ya mkoa yanaenda kule baraza wanachakata. Kwa mkiweka matokeo tofauti mnaambiwa kwa na matokeo sio yenyewe. Kwa hiyo kuanzia mwaka jana kidogo wameanza kuzifuatilia. Kwa hiyo mwanzo tulikuwa ni focus, develop, assessment ilikuwa na focus pale mwisho wa mitihani ya form 4, lakini kwa sasa hivi tunaangalia mchakato mzima, sawa? Over time tangia mwanafunzi anaanza darasa la kwanza, form 2, form 3 mpaka anakuja kufika form 4. Kwa kuna percentage ya marks zinaenda kwenye mtihani wake wa taifa. Ya tano ni multidimensional evaluations. Na hapa tuna baraza la mtihani linamhitaji mwanafunzi at least, na shule mkiwa mnafundisha watoto waweze kukali, na hii ndio ilikuwa ni sehemu kubwa sana, tunakaririsha watoto something to do with mental reasoning na nini, lakini emotional na social aspect na vitu hivi ambavyo vilikuwa vina. Kwa hiyo kuna baadhi ya mitihani ina touch some emotional, some social skills ambazo zina, kama wewe ni mwanafunzi ambaye amemaliza darasa la saba au mwanafunzi amemaliza form 4, kijiji fulani kuna fight kati ya wakulima na wafugaji, unawezaje kuwashauri hao watu? Sababu something to do with social, si ndio? Kwenye zile project ambazo nazungumza, watoto wanapewa kazi ya kuidentify some of the aspect kwenye vijiji vyao au kwenye location yao, matatizo gani ambayo unaweza uka-address kwamba hili ni tatizo kwa kiongozi aina yoyote ile. Ya sita ni global citizenship and local reserve. Tunaelewa kwamba watoto wanafundishwa haya mambo, lakini dunia ina set criteria za watoto kusoma, lakini bila kusahau watoto wanatakiwa waangalie local reserve, local content, kwa maana ya kama Tanzania ni kitu gani ambacho mnatakiwa kuwafundisha watoto wenu. Sasa nadhani wiki I mean ile presentation yangu ya pili ilizungumza mambo gani mabadiliko ya masomo ambayo yametolewa na masomo ambayo yameingizwa. Civics imeondolewa kwenye syllabus. Imeletwa somo linaitwa Historia ya Tanzania na Maadili. Sasa wakati mwingine ndio hiyo tunazungumza global ina set, lakini inawapa fursa nchi kuchagua vitu gani wanafunzi wasome, watoto wenu wasome. Kwa hiyo bila kusahau mambo yenu ya Kitanzania, lakini haya nayo mfanyeje? Nasoma. Kwa hiyo kuna assessment include the community project ambazo kama nishazungumzia na social based project. Nadhani hiyo social based project nadhani kina Sheikh Mnondo na Sheikh Bawaziri wanajua zaidi namna ya kuidentify matatizo kwenye jamii na kufanyia kazi. Ya saba ni language profit. Nadhani tushazungumza kuhusiana na masomo ambayo yameingizwa. Kwa hiyo watoto vile vile wana encourage serikali na dunia nzima ina encourage watoto wasisome language moja, wasome language zaidi ya moja, kwa sababu it's national and global. But how do you compete globally? How do you compete nationally? East Africa hapa na how do you compete it? Kwa hiyo kuna masomo ambayo yameingizwa na language tutakuja kuziona ambazo zimeingizwa. Be competent in Swahili na English. Ukiishia tu hapa kwenye CV yako na mtu akaongeza somo, I mean language moja hapa, huyo sio mwenzako. Mtu akiongeza Arabic hapa au akiongeza French sio mwenzako tena kwenye, kama mko kwenye level moja ya kushindana, ni vitu viwili tofauti. Life skills and evaluation questions kwenye life, kwenye social nadhani hii ina repeat ile ya mwanzo, na ya mwisho kabisa ni feedback and mechanisms. Tuna kawaida ya kutoa feedback, lakini dunia inasema kwamba to be constructive once comes kwenye performance. Mwanafunzi amefanya, mmempa kazi mwanafunzi amefanya, how do you give the feedback? Lakini wewe mwanao amesema, "Naomba baba ununulie kitabu," si ndio? Au ununulie kitu fulani, umetoa pesa umemnunulia, si ndio?
Feedback yake ni nini? Ni kitu gani? Haya mambo inabidi wafundishe wanafunzi shuleni namna gani ya kutoa feedback. Au wanafunzi wako kwenye wanasoma, si ndio? Mwanafunzi mmoja amekosea. How do you reply to mwanafunzi ambaye amekosea? Ni kumcheka? Wewe ni lecturer unafundisha chuoni, si ndio? Mwanafunzi unayemsimamia akaandika thesis yake imekuja mezani kwako, si ndio? How do you comment it? Ni yule mwalimu anamwandikia zero alafu anamwekea na masikio. Ha? Ni yule mwalimu ambaye anapiga hivi cross alafu anaandikia OP. Simezipata hizo sisi, eh? Sasa global tunasema dunia inahitaji at least wanafunzi wapewe techniques za how do you give the feedback kwenye mtu akifanya kwenye performance, is that poor or bad? Kwa hiyo haya mambo tena yashatoka kwenye assessment, kwenye poor or bad. Nadhani hata mwaka jana Baraza la Taifa limeondoa michakato ya kusema kwamba shule ya kwanza ni shule ya kwanza, ya pili mpaka shule ya mwisho. Hiyo imeondoa. Kwa hiyo ni namna ambavyo is to do with a constructive feedback ambayo tunahitaji kwa nani. Sasa namna reflection kwenye curriculum yetu nao. Kuanzia darasa la pili, sawa, kuna baadhi ya masomo yameingizwa ambayo ni mapya. Eh? Tathmini ya matumizi ya utamaduni, amani, sanaa na michezo. Of course sanaa na michezo imeingizwa katika primary, lakini ukiangalia upimaji, kuandika na KK zile tatu ambazo kusoma, kuandika na kuhesabu ni vitu ambazo ziko ground kwenye level ya darasa la pili. Darasa la nne masomo ambayo yameingizwa ni French, Chinese na Arabic. Na haya ni masomo mapya ambapo serikali inashauri watoto wasome hizi languages wakiwa katika level ya chini. Na ni vitu ambavyo havikuwepo. Sasa hizi languages tulikuwa tunazikuta darasa nani for nini form 4, si ndio? Una opt hizi nani, lakini wana emphasize kwamba zianzie huku chini at least watoto wao wanazielewa. Sasa mtihani huko huko kwenye machaguzi ya mtihani tutakuja kuangalia of course form 4 machaguzi ya masomo. Hapa naenda haraka haraka kwa sababu ya muda wenyewe. Darasa la pili, kidato cha pili form 2, sawa? Kwa hiyo naanza darasa la pili form no, darasa la nne alafu kidato cha pili. Kuna nani nadhani kidato cha nne, si ndio? Darasa la nne alafu nimeruka darasa la sita kwa sababu darasa la sita nayo ni assessment problem. Kwenye masomo mapya kuna business studies. Tunaona hapa fikra, unafanya nini, biashara yako ni nini? Na wengi wetu ambao wanafanya biashara hapa hatukusoma biashara, si ndio? Kwa hiyo serikali haina uwezo mkubwa wa kuajiri. Basi hawa wanafunzi wasome biashara wakiwa wanasoma, ili akifika point kwamba sisi serikali hatuwezi kumwajiri, yeye ajiajiri mwenyewe, awe na skills. Kwa nao introduction ya business studies imeingia. Kwa mwaka huu wanafunzi wa form 1 wanasoma somo linaitwa business studies na ni lazima. Na hili somo limeathiri shule nyingi, walimu wa business wote wameondoka wameenda serikalini. Sababu serikalini kulikuwa hakuna mwanafunzi, hakukuwa hakuna amini mwalimu yoyote yule ambaye anafundisha business studies. Sababu masomo so far masomo hayakuwepo. Kwa hiyo walimu wote wameenda, hata watu ambao walikuwa wamesoma business, ukusoma ualimu lakini umesoma labda huku nini accounts na nini, watu wote wameomba na wamechukuliwa wote. Wameanza somo lingine na nadhani nishazungumza historia ya Tanzania na maadili, ambayo local content, computer science na ni lazima watoto wasome, na sports, michezo, kwa sababu Janabi ameingia katikati ameathiri. Kwa nadhani tunaweza I will share this form 4 nadhani ndio ya mwisho, historia na Tanzania kitu kile kile, na baadhi ya languages zimeingiza, na additional mathematics imekuwa ni somo la lazima vile vile kuingiza. Form 6 historia ni kama form 4 academic. Sasa form 6 kuna somo limeingizwa inaitwa academic communications, mawasiliano ya kitaaluma, ambayo ni somo jipya na fasihi kwa watu wa Kiswahili, literature in English. Alafu sasa kwenye CA ambako anazungumzia kwenye continuous assessment, haya ni form 4 wakati anamaliza anaanza kuwa assessed upimaji wa kitaifa darasa la ngapi? La sita. Kwa hiyo kwenye CA ya mtoto Kuna sehemu asilimia 5.0 zinatoka darasa la ngapi? Darasa la sita. Kwa matokeo ya form 4 kuna asilimia 6.0 ya upimaji wa kitaifa wa darasa la ngapi? La pili. Kwa matokeo ya form 4 kuna asilimia 5 yanatoka kwenye mtihani wa mwisho wa mwaka kidato cha ngapi? Cha tatu, ambapo administration yake ni hizi wilaya, mtihani wa wilaya. Form 4, form 3 wakiwa wanamaliza ile anyo yao, mtihani wao unatoka wilayani. Kwa hiyo kuna asilimia 5.0 yanatoka kwenye nani. Kuna asilimia 7 upimaji wa tilifu wa mkoa, kila mkoa ina mkoa na mitihani wamepewa, ambapo kila mwaka wanafanya form 3. Alafu ya mwisho ni nini? Asilimia 7 kazi mradi. Kwa hiyo tuwasaidie watoto wetu, kuwasaidia kwamba bana, nyie mnavyosoma kuna mambo haya ambayo yameingizwa ambayo ni lazima, kwa wasiuchukulie mtihani poa. Na mara nyingi watoto hawa wanaona mitihani kama sio ya msingi. Kidato cha sita likewise kuna asilimia 5 zinatoka kwenye mtihani muhula wa kwanza form 5, akiwa form 5 asilimia 5 mtihani wa mwisho wa mwaka kidato cha tano, then mtihani wa muhula wa kwanza kidato cha sita asilimia 6. Kazi mradi nayo ipo asilimia 7 na upimaji wa utimilifu wa mkoa asilimia 5. Kwa hiyo kuna 30. Zamani ilikuwa ni asilimia 40, wamezipunguza zimekuwa asilimia 30. Kwa hiyo mtihani wa mwisho wa taifa asilimia 70. Kazi za mradi na kazi za mitihani ambayo anakuwa anaifanya ya kila mara ni asilimia 30. Nimemaliza na hilo ndilikuwa swali langu la mwisho.